Naitwa Kabale Omar Cha, Community Health Assistant, Merti South CU. Merti South iko na mother to mother 13 mother to mother support group. One of it ni Mulata yenye imekuwa supported na ACF. Tukatrain wamama about BFCI, hizo topic za BFCI za MIYCN counseling card. Tukafika kwa shamba mali ya kitchen garden, wamama waliweza kuweka kitchen garden. So hiyo kitchen garden iliangaliliwa na watu wa county wa ACF na pia watu wa county na ACF. So wakapewa support na ACF last year September, wakaweza kusaidia hawa mama kulima, kuwaletea mbegu, na pia wa county pia waliwaletea mbegu, wakaweza kupanda different food groups, kitu kama watermelon, mbaazi, different types of beans, pia sukuma, spinach na viazi tamtamu, different food groups. So hawa mama waliweza kutumia hizo food groups kuwasaidia naye at least waweze kuepuka kutoka kwa malnutrition. Pia waliweza at least before wamama wapati mboga fresh kutoka kwa soko, sahii wanapata mboga smart kutoka kwa shamba yao, wanakula ndo waweze kupata ile recommended number of food groups wanafaa wakule watoto pregnant na lactating. Pia about malnutrition kwa Mulata Mother to Mother Support Group, watoto wao waliweza kutoka kwa hii nini ya malnutrition. Sahii kila watoto wa hii group wako sawa kwa sababu wanapata ile recommended number of food groups, at least ile 4 out of 7 wanapata kwa shamba. Tuko na different types of beans, tunalima pia mahindi. Hiyo mradi sasa imesaidia wamama, at least wameweza kupata the recommended number of food groups wanafaa wakule wao na pia watoto wao. Before tulikuwa na watoto wenye walikuwa kwa program ya malnutrition ambao walikuwa watatu before tuanze hii program ya shamba. So hao watoto pia waliweza at least kupata zile food groups, at least kama wanakula kitu kama two food groups wanapata kwa nyumba, ingine wanaweza kujipatia kutoka kwa shamba yao, na hao watoto wameweza kutoka kwa program ya malnutrition. After kuanza kuweza kupanda kitchen garden, ACF waliweza kutusaidia kutrain wamama vile wanafaa walime different hizo food group. Pia waliweza kufence shamba yao, kuleta tank ya maji yenye wanaweza store na kutumia. Pia waliweza kuweka piping ambaye kila shamba iko na piping system yake yenye wanatumia. Then pia county government waliweza kutuletea mbegu na kuwafanyia some mother to mothers training ndo waweze kulima. So tunashukuru ACF na county government kwa kutusaidia wamama. At least before hatukuwa na hizo skills za kulima, lakini saa hii at least tumejua, na pia hatukuwa tunajua kama mbegu zingine zinaweza pandwa Merti, lakini saa hii kuna mbegu zinapandwa Merti na zinakulika vizuri. Na tumeweza kujua pia wamama hata before hawakuwa wanajua some food groups hata maana yake, lakini saa hii wameweza kujua na importance yake na wanakula. So hata tunaweza saa hii after sasa kutupea skills, wamama sasa wanaweza endelea kulima kwa sababu wameshapata, at least wameshapata training na wanaweza kujiendeleza vizuri. Sasa kwa vile sasa hawa jamii yetu zamani ni wafugaji, at least sahii wamejua umuhimu wa shamba, through wamama to mother support group wameweza kulima, at least wameweza kujua faida za ukulima, ndo wanapata different food group kutoka kwa shamba yao ambayo mboga ni fresh, chakula fresh, waweze kujisaidia naye.
My name is Gerald Mwangi. I work with Action Against Hunger as the field coordinator for Isiolo County. And worth highlighting that we are in Isiolo County because Isiolo County is one of the counties in Kenya that has consistently reported a high prevalence of acute malnutrition. And if you look at the first or the past decade, prevalence of acute malnutrition in Isiolo County has ranged from between high and very high based on the World Health Organization classifications. So our projects are geared towards addressing these gaps that contribute to high prevalence of malnutrition in Isiolo County. And we can say Isiolo County malnutrition distribution is not evenly distributed across the county, but we have what we call malnutrition hotspots. We look at the SMART survey, it indicated that we had a GAM prevalence of about 13.7%. That is acute malnutrition prevalence of about 13% in the county. But if you go to deeper analysis of that data, you'll find that there are areas or villages that have got a higher prevalence than others. Case in point is areas of Oldonyiro Ward, areas of Cherab Ward, Chari Ward, Garbatula, Sericho Ward, and as well as Ngaremara Ward. So our projects are layered or integrated in a way that as we address the immediate causes of malnutrition and as we address early detection and treatment of children with acute malnutrition, we also focus on building resilience of these communities to ensure that they are more resilient to climate shocks. One case in point is that we have come up with a model that focuses on building the community capacity by that is knowledge and improved practices or feeding practices for young children and women of reproductive age. And the model that we use is called Baby Friendly Community Initiatives, where we build the capacity of the health workers, the community health promoters, and then the community members, including the mothers, on feeding practices for their children. To build the resilience of these communities and ensuring that any child who is admitted into the program or who is identified with acute malnutrition does not relapse back and more children do not come or get malnourished. Action Against Hunger has worked on a model whereby we work on linkage of these households that have children under 5 years who are the most vulnerable during severe drought, households with pregnant and breastfeeding women, and households with children who are malnourished with other resilience activities. And one of such projects is the one that we're working on, building resilience of these communities to be more or to have a bigger capacity or to be more resilient to effects of climate change.
Kwa majina naitwa Guyatu Roba. Hii mradi ilitufaidi sana. Mbeleni hatukuwa tunajua mambo na balanced diet. Alafu hata hatuna nini fresh greens wa nini. Ile inatoka Isiolo by the time imefika hapa imekuwa green ama yellow. Lakini hii saizi tumefaidika sana, tunatoa fresh kwa shamba yetu. Alafu tunapea hata watoto. Mbeleni tulikuwa na watoto wale wako malnourished, lakini saizi at least tumeendelea, hakuna malnourished kwa group yetu. Alafu pia imetufaidi, tunatoa kwa shamba, tunauza, tunapata pesa kidogo. Alafu ile kitu tunapata tunaweka kwa savings, na hiyo savings inasaidia watoto wetu. Sawa. Mbeleni sisi tulikuwa wafugaji, hatukuwa tunajua mambo ya ukulima, tulikuwa tunafuga tu mbuzi. Mbeleni tulikuwa tunafuga tu mbuzi, hatujui mambo ya ukulima. Asubuhi tunaamka tunaenda tu kuchunga mbuzi, lakini saa hizi mahali tumefika tunajua mambo ya ukulima. Alafu Merti mzima wanapata nini, tunapeleka mboga kutoka hapa mpaka Basa, tunasaidia wamama na watoto. Wakati tulianza hii group, sisi tulikuwa nini wafugaji. Lakini vile tulikuwa tunapata mambo ya wale wanatufunza mambo ya BFCI, tulipata ujuzi. Alafu hapo sasa wakati tulifika mahali ya kitchen garden, tukajitokezea nje, tukafensia tu na nini, tukakatakata tu, tukajifensia tu wenyewe. Sasa kwa bahati nzuri tulipatana na watu wa ACF, walitusaidia sana, wametuwekea fencing, wametusaidia. Alafu saizi tuko sawa, na vile tumepanda, tulikuwa tumepanda watermelon, butternut, kunde kwa mashamba, alafu tulikuwa tumevuna hata watermelon. Kama tumepanda butternut, wakati mbeleni hatukuwa tunajua mambo na butternut na watermelon, lakini saizi tumejua, tumepanda butternut, Watermelon, kunde, alafu tunapeleka kunde na butternut soko, tunapata income nzuri sana, tunaweka kwa savings, alafu hata watoto wanakula na sisi pia tunasaidika. Sisi kama wafugaji, watu wa Merti, tulikuwa tunakaa tu nyumbani, lakini saa hizi at least tukiamka asubuhi, tunachangamka, tunafika shamba, hakuna, hatukuangi nini, hatuboeki, tunakaa tu kwa shamba, tunatengeneza, tunajua mambo mingi sana.
Kwa majina naitwa Kunu Jilo, mimi mzee wa Merti South na ni member ya CHC, Community Health Committee, ambayo tunafanya na watu tunaita volunteer hapo hospitali na CHA. Na nimefurahi kuona kazi ya akina mama kikundi wanafanya kwa hiyo process ambayo wameelekezwa na CHA yao, na wakapata usaidizi kutoka kwa ACF, wakaanza kufunzwa mambo ya shamba ambaye mbeleni hawakujua, na faida kubwa zaidi sasa watoto hawa ni group ya wale wananyonyesha. Sasa watoto wanapata mboga, vitu kama melon, butternut, mbegu aina tofauti, mpaka kitunguu, pilipili hoho, maharagwe, mambo mengi, nyanya. Sasa hawa wanajidumu, sasa katika wanategemea mkono yao, mambo ya nyumbani ya jikoni. Si lazima waende kwa soko wanunue mboga. Sasa kwa shamba yao wenyewe ndio wanachuna, wanasaidia familia yao. Na pia nashukuru wale wa county government, wale ambao walishikana na donors ya ACF kuinua maisha yao, sababu maisha yao mbeleni ilikuwa ni ya uchungaji. Sasa wameona kwamba kuna faida pia, sio kuchunga tu. Shamba yao wamepigwa fence, hakuna wanyama wanawasumbua. Zamani wanakimbizana na punda, mbuzi, wamejengewa choo hapa ndani tu. Hata mwenye kuchunga hakuna mahali mbali anaenda kuharibu environment, choo yao ni tayari. Na walikuwa na ugumu kidogo wakati walikuwa na tangi moja ambao wanachota maji kwa ndoo, wanaweka, wananyunyuzia shamba yao. Ikawa ni shida kubwa, lakini kwa uwezo wa Mungu donors yao waliwasaidia, wakawekewa tangi. Sasa wakikuja within 10 minutes, shamba yao wamepata maji, wanarudi nyumbani, wamerahisishiwa kazi. Na changamoto ilikuwa mbeleni kuchota maji kwa ndoo kupeleka kwa mimea, si moja si mbili. Sasa kina mama wanachoka zaidi, ingawa walikuwa wamevumilia, wakaona hii kazi ni muhimu, wakaanza kuvumilia na kuendelea. Lakini system ya siku hizi ya kuja kusaidiwa ni system rahisi, ambao wanapata shamba, wanapata maji within 10 minutes, 15 minutes. Sasa at least wamepata nafuu, sababu unaona wengi wakienda nyumbani zamani wakati wanatumia ndoo, wanasikia uchovu, wengine hata kuamka asubuhi inakuwa ni shida. Lakini siku hizi naona wanafurahi tu wakitoka hapa, wanafurahi wanaenda nyumbani. So ni pia tofauti ya maisha hii ya saa hii wako nazo na ya mbeleni ilikuwa ni tofauti. Labda mbeleni wanajua tu wanaenda kwa butcher wanunue nyama, labda maharagwe tu kwa duka. Kupata mbegu hapa, yaani mboga hapa, mboga ambayo inatakikana ni ngumu. Saa hii hata wasiponunua nyama, ni sawa tu, ni kama umekula nyama, kwa sababu kuna maharagwe, kuna watermelon, kuna butternut, kuna pilipili hoho, everything here. So hapa sasa naona maisha hapa sasa ni sawa, si kama ile. Kwa hivyo maisha lazima, life lazima tu change, si ya kuchunga tu, wabadilishe maisha kutoka uchungaji pia kwa ukulima. Lazima tujue hali yote ni gani ni tuna prefer. Na vile mimi naona hii ya sasa ndio afadhali. Sababu wakati kama hakuna mbuzi, hakuna maziwa ama ng'ombe, hakuna maisha ingine unategemea, na huwezi chinja kila siku. So inakuwa ni maisha tu ya shida shida ya njaa na kuuza si kila siku. Lakini hapa ukiwa na watermelon yako mbili, ukienda hata kuuza 200 mbili, umepata pesa kidogo ya kujisaidia. So hii ni maisha rahisi na ni maisha inafaa kusaidia na inahitaji support pia. Isaidiwe kusaidiwa, wapate support, wawe na nguvu ya kuendelea mbele. Sasa ombi langu kwa wale wa NGOs ambao wako pande hii, wangeiga mfano ya ACF, hata wao wajaribu kusaidia wakundi wengine, ama wapanue hata wale wanapata portion kama hii kidogo. Wakifanya hivyo, nafikiri njaa itatoka Merti, na kila mmoja anafurahia maisha, na hakuna mambo ya kusema mtoto amekosa sijui ile tunasema nutrition food nini, mtoto anakuwa sijui malnutrition, hakuna kitu kama hiyo, kwa sababu kila kitu inapatikana, kwa sababu tuko na ardhi.
Vast land. Vast land tena ni ardhi ambaye ina mbolea kutosha, haitakikani mboga, yani mbolea hapa. A lot of humus hapa tangu jadi hakuna mtu amepanda, zinakaa hivyo yote inasaidia. Kwa hivyo ukulima hapa si gumu, isipokuwa tu labda watu hawakuelewa zaidi na zaidi hawana uwezo wa kujiendesha. So ombi langu ni kwa hata ma NGOs wale wanakuja wapitie pitie watu waone tu njia ya kusaidia watu wapate ujuzi, kwa sababu mimi naona ni bora badala nikuje kwako nyumbani unipee kila siku chakula, unifunze namna kutafuta chakula.
My name is Janet Mwema. I work with Action Against Hunger as Food Security and Livelihood Officer. This is Merti Farm. It's one of the farms that we have established with support from the UBS Fund. We are supporting 15 women here and mother-to-mother support groups. So we picked one group and we started training them on climate smart agriculture, farming. We started last year. We just wanted to provide, to train them on how to produce vegetables for their household consumption. But with continuous funding from UBS, we were able to expand from a half an acre farm to 1 acre farm, which we did fencing, permanent fencing, and we also connected them with water from water supply from a borehole, nearby borehole, and we installed a rain hose irrigation system. Initially, the community were using, they just watering their crops manually, but with the rain hose system, they are able to, it's very efficient and it takes less time for irrigation. And also we have diversified the crops that they are planting, like what I'm holding right now, these are cowpea leaves, and they are very drought-resistant vegetables or crops. Myself, I'm from Ukambani, and this is what we grow there, and it's equally an asal place like here. So we piloted them here, and they are doing very well compared to spinach and kales. The community here, the only vegetable they know, it's kales and spinach. But we have also received so many complaints from members saying we don't consume kales because they are of the high levels of acidity, or we suffer from acid reflux. But with the cowpeas, we don't experience that. But in addition to that, kales you have to irrigate almost every day. But with the cowpeas, you can irrigate at least once a week, and you still have a constant supply of vegetables. In addition to that, we have the drought-resistant beans, the climbing beans like this one here. We also have introduced pigeon peas. This place is good for watermelons. It's also good for butternuts. Those ones we have tried and they are doing extremely well. We're also doing onions, tomatoes. So the groups were identified through the health facilities where we have cases of malnutrition among children under the age of 5 and also among women of reproductive age, especially lactating and pregnant women. So for the Merti, we have cases of malnutrition, children who are put under the IMAM program. So our major objective was to reduce or to manage those cases, not using the hospital commodities, but using the foods. Like most of the malnourished children, it's because they don't get balanced diet. There is a limited access to greens, vegetables, and generally fresh farm products. The community being pastoral, mostly they rely on milk and meat, which is equally good, but we need to balance it. So that's why we came up with the group and introducing the farming access to fresh vegetables. To ensure that the project continues even after we exit, we have linked them with we are working together with the county, the agriculture extension officer in the area, who will ensure monitoring and follow-up. The county has also been supporting the farmers with the seeds and fruit trees, and also extension services and monitoring. And also we have trained the farmers on agroecological practices. Everything that is produced here is organic. We don't use fertilizers and we don't use chemicals, pesticides. This is because they are expensive.
Access is a problem, but in Kenya we also have, the farmers don't have knowledge on how to use them. So, and given that the area is fertile, we have a lot of farmyard manure that can be used instead of the fertilizers. But also we have trained them on APM. They can apply ash to control pests. They can also use mwarobaini and chilies to control pests where possible. But looking even also the plants that we are growing, they don't necessarily need a lot of spraying at all. But also we are supporting the groups with a seed fund, whereby we told them to identify a project, a climate adaptive project that they can venture into to make sure they diversify their incomes or their livelihoods. We are providing them with a 100,000 Kenyan shilling seed fund, and they'll be doing a goat value chain. And this will ensure that they are not only depending on the farm as a source of income or source of livelihood, but they are also doing business on the side.
Hii ni baadhi ya mapato tunapata kwa shamba yetu: watermelon, butternut, kunde, njugu na tunapata kwa wingi.
Times kunde unapauka tu sababu hukuli kunde.
Aya. Watermelon.
Na si wewe peke yako, wamama wengine wakishe wana
Kuna kazi ingine ulitoka hujatuambia ukatoka hivyo nyama.
Nimefanya organic farming hiyo mahali. Sawa nzuri.
Pili pili.
Siona why I insisted mkuje huko. Kuna tofauti.
Ingia hapa.
Nikuonyeshe.
Angalia chini.
Haya haya hata
Kuna zingine huko chini naona. Kuna yenye
wingi alafu
imeiva kweli haijaiva.
sasa unaona?
Iko sawa hii, nzuri.
Amja kitu mzuri sana.
Kwa kukula tu ndio kula, lakini naona
Sasa mtu akiwa na mingi hii, huwezi lala njaa hata siku moja.
Huwezi, iko sawa hii.
Sawa, sijui nikusaidie.
Hapana, acha nitoe.
Ya, mbegu zake ni kubwa hivi.
Hii kikombe moja umeshiba mwenda.
Maji.
Alara sijui bagi yangu iko wapi.
Ko kani disun dibibe. Hagama sun dibibe.
Kuna ile mahindi huko mwisho ikunywangi maji ni ya nani?
Maji Ile si ile noko.
Ni yako?
You can preserve. Si ndio?
Imesamba.
Salama ndugu.
Tamu pia. Watoto hiyo.
Sasa.
Mukaan sila waliin tutan akkaan.
Ni kubwa sana nani hizi za hapa?
Sila waliin.
Ikiwezekana mtoe viazi tamu kidogo.
Alafu uliona dengu ya Janet? Dengu vile kwa
Sukuma imejificha tu hapa.
Niko na swali moja.
gurguddan
Inaitwaje? Inaitwaje? Eh? Pesa kwa BFU.
Sio ilikuwa na insist.
04. Umetuma.
Akbukkiftu kan tocha abadda.
Taratibu.
Sasa swali ni kidogo, wewe ndio utanisaidia.
Olfuudhu.
We already know BFU iko hapa.
Na umepost saa hii 130 something, si ndio? Uko So the month of
Very good.
Smile.
post nothing and nothing.
Shamba.
Nakaa plain sana picha zoom.
Nataka kuona wakiwa wengi hivyo.
Haya nampigia. Hata sina namba yake ba.
That's what happens.
Badi. Ndoi hapo Badi. Badi.
So you have to combine. You have to combine all those shots.
Atafungua gani na gani?
Tunafungua line nne hapa hivi.
Sawa.
Fung.